Nĩyo nyũmba nĩ kĩ? Ya kĩ? Thai nyũmba itũ, thai rĩngĩ, atindĩria Kĩrĩnyaga thai, endwa na irĩ thai.
Na watazamaji, leo ni leo, na kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa, safari ya William Samoei Ruto ya maendeleo kule Mlima Kenya inaanza rasmi siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, William Samoei Ruto ako na wasiwasi sana, na habari ambazo tunazipata kutoka kule Mlima Kenya ni kwamba aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga ndio anatumika sasa hivi aweze kuandaa wale wafuasi wake waweze kumpokelea William Samoei Ruto wakati atakuwa kwenye hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Huyu Maina Njenga ako na wafuasi wengi na hivi ndio wanaendelea kuandaliwa katika maeneo tofauti pale Mlima Kenya ili wampokelee William Samoei Ruto vizuri na kumsifia William Samoei Ruto. Na pia hawa wafuasi wa Maina Njenga ndio watakuwa wanahakikisha kwamba William Samoei Ruto hatokuwa heckled na wale wafuasi wa Rigathi Gachagua, na pia kumaliza ule usemi ambao unasema ya kwamba Ruto must go. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi ndiposa William Samoei Ruto aweze kukubalika kule Mlima Kenya, ameamua kupitia kwa Maina Njenga, na anajua vyema Maina Njenga ako na wafuasi wengi, na kwa hivyo anaweza kumtumia ili aweze kuandaa ground ambayo itakuwa ni nzuri kwa upande wake, ground ambayo haitamuheko Wakenya ambao hawatomfukuza William Samoei Ruto katika hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya.
Tangaithia ũyũ na guoko.
Watu wakae chini tafadhali, kwa tafadhali, watu wakae chini sasa hapa mbele.
Nisalimieni na mkono, nisalimieni na mkono. Mwasi wasikae chini, simameni. Mũrĩega. Nisalimieni na mkono, nisalimieni na mkono, nisalimieni na mkono, salimieni na mkono, salimieni mkono. Asante sana. Twarie na kĩ British kana Gĩkũyũ kana kĩ? Gĩkũyũ. Thai nyũmba itũ, thai rĩngĩ, atindĩria Kĩrĩnyaga thai, endwa na irĩ thai. Nĩ twacoka rĩngĩ. Tweka atĩa? Mwĩhũrĩrei makobi, mwĩhũrĩrei makobi, mwĩhũrĩrei makobi. Turauga atĩrĩrĩ, nyũmba nĩyo, nyũmba nĩ kĩ? Ya kĩ? Nyũmba ya kĩ? Nyũmba nĩ cigana? Nyũmba nĩ ĩmwe ya Gĩkũyũ na mũ, na nĩ mũĩ atĩ nyũmba na rika itiumagwo.
Kuinua Kenya. Kwa hivyo mimi nikimalizia niseme ya mwisho hapa Kirinyaga, nimeona hii watu ya Azimio wanatembea na mtu ambaye aliumiza hii watu, ile kikundi haramu. Mliumia hamkuumia? Hiyo maneno hatutaki kusikia, kwa sababu watu walikufa hapa Kirinyaga, wamama wakafanyiwa tabia mbaya, siwezi taja mbele ya watoto, wasichana wetu wakanajisiwa, na hao watu wanatembea na hiyo mtu ati wanataka kuamsha hiyo watu. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga, hiyo kikundi haramu hatuwezi kubalia irudi tena. Na mimi nataka kuambia watoto wetu vijana, msitumiwe vibaya. Hao wanatumia nyinyi vibaya, walete watoto yao wafanye hiyo kazi. Mbona wanatumia watoto ya maskini kuja kuhangaisha wananchi? Your Excellency, hiyo kikundi walikuwa wanaingia hapa kwa stage, wanachukua kodi kwa matatu kwa nguvu. Wanaingia kwa boma ya mzee, wanachukua ng'ombe, wanakamua na si yao. Wakahangaisha watu hapa Kirinyaga na katika hii mlima. So juzi tumeona wakiimba pale kwa DCI au akina mama hawakulala kwa sababu ya kuogopa. Msiogope, katika hii serikali ya William Ruto, hiyo kikundi hawezi kubaliwa kupata nafasi hapa Kirinyaga na kwingineko katika mlima Kenya. Nĩ mwatũhe rũtha tũtigetĩkĩrie ũhoro ũcio, na nĩ tũkũria ciana citũ cia imwana, andũ acio maramũhũthĩra me kwao makĩrĩa indo ciao, na nĩ andũ atongu, na nĩ andũ mena maũndũ manene.
Kaĩ matangĩoya ciana ciao marehe handũ ha gũtũma ciana cia atumia arĩa angĩ? Kwĩ mũtumia arĩ matarĩte gũcera? Ona ici ciana nĩ cia atumia, nĩ matige kũhũthĩra ciana citũ ũru, na tũtingĩtĩkĩria nyanake icio yurage ĩkĩaga icoke ciũke mĩtugo ĩrĩa ciekire gũkũ, na hau nĩho tũrĩ na tũtiragũagũa.
Maina Njenga ambaye alijiunga na serikali ya Kenya Kwanza amekuwa ni kama tishio sasa hivi kwa watu pale Mlima Kenya, kwa sababu inaaminika huenda anataka kukifufua kile chama haramu cha Mungiki, chama ambacho kimewahi kutokea hapa nchini Kenya, chama ambacho kinajulikana kwa maovu. Na sasa unaona baada ya yeye kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza amekuwa akileta fujo zaidi kule upande wa Mlima Kenya. Kuna kipindi ambapo alihudhuria mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na mkewe naibu wa rais na mkewe aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na baada ya kuhudhuria ule mkutano, watazamaji wangu, Maina Njenga aliweza kuzua fujo na hapo hapo naye mkewe Rigathi Gachagua akaweza kujiondoa. Kwa hivyo huyu Maina Njenga, watazamaji wangu, sasa hivi yeye ni mmoja ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya, tunaweza kusema ya kwamba ni wasaliti na ameamua kufanya kazi na William Samoei Ruto. Huyu Maina Njenga, watazamaji wangu, ni kama aliamua kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza ili asiendelee kuandamwa, kwa sababu anajulikana yeye historia yake ni mbaya, na mara kwa mara amekuwa akihusishwa na mambo ya kigaidi, mambo ya kumiliki madawa ya kulevya, kumiliki bunduki kinyume na sheria. Na kwa hivyo ni kama alijiepusha na hizo kesi ambazo zilikuwa zinaendelea dhidi yake, akaamua kuingia na kufanya kazi na William Samoei Ruto kwa manufaa yake mwenyewe, ndiposa kesi zingine dhidi yake ziweze kutupiliwa mbali. Na sasa ni wakati wa kumfanyia William Samoei Ruto kazi pale Mlima Kenya katika hii ziara yake ya maendeleo ambayo inang'oa nanga siku ya leo. William Samoei Ruto sasa hivi anajua kikwazo kikubwa pale Mlima Kenya ni Rigathi Gachagua na wale wafuasi wa Rigathi Gachagua, na kwa hivyo ni lazima atafute njia badala ambayo ataitumia ili kuwadhibiti wafuasi wa Rigathi Gachagua pamoja na Rigathi Gachagua mwenyewe katika hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Tayari kule Mlima Kenya William Samoei Ruto hajui vile ambavyo ground ilivyo sasa hivi, kwa sababu huenda hatopokelewa vile ambavyo anafikiria, kwa sababu yeye ameandaa watu wake kule kwa ground ambao watakuja kumpokelea vizuri. Wiki iliyopita, watazamaji wangu, ndio viongozi tofauti wamekuwa wakiandaa wananchi kwa kuwapea pesa, kuwapatia chakula ili wajitokeze kwenye hizi ziara za William Samoei Ruto za maendeleo kule Mlima Kenya, lakini bado hakuna anayejua ni vipi ambavyo huyu William Samoei Ruto atapokelewa, kwa sababu ni zaidi ya miezi 6 sasa hivi ametoweka na kutosaidia watu wa Mlima Kenya. Amekataa kabisa kuelekea kule kwa sababu ground ilimkataa, na mara kwa mara akienda kule amekuwa akikataliwa. Hata akituma ujumbe wa kuandika kwa barua, hizo jumbe zake zimekuwa zikikataliwa. Na sasa anajaribu kuelekea kule mwenyewe katika hii ziara yake ya siku 5 ambayo inaanza siku ya leo, aone vile ambavyo kama ground imebadilika ama mambo yako vile vile. Watazamaji, kabla sijaendelea, kuna huu ujumbe kutoka kwa mbunge wa Githunguri, Gathoni Wamuchomba. Akona ujumbe kwa William Samoei Ruto akielekea kule Mlima Kenya. Akumbuke ya kwamba Wakenya hawaridhishwi na huu utawala wake, na kwa hivyo anastahili kufanya jambo ili wananchi waache kuimba nyimbo wakisema ya kwamba Ruto must go. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, Gathoni Wamuchomba aliandika na kusema, President of Kenya William Ruto should not ignore the noise in the country. The Ruto must go chants are an indication of a bigger issues unsolved. People are frustrated with SHA university funding model, low capitation, delayed pensions, unreliable Inua Jamii transfer service, mandatory deductions on the payslips, and high electricity rates, unemployment, among other fundamental issues. Mr. President, you must listen to the noise without victimization. Watazamaji, sasa wacha tusubiri tuone vile ambavyo mambo yatakuwa kwa ground, kwa sababu William Samoei Ruto tumaini lake sasa hivi ni huyu Maina Njenga na wale wafuasi wake, ili waweze kumsifia na kumpokelea vizuri wakati atakuwa anafanya hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa Kule Mlima Kenya kuna viongozi ambao wanataka kumpokelea William Samoei Ruto na kuna wale wengine kabisa wamejitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.